Chanjo za kwanza zilitolewa kwa wafanyakazi wa hospitali huku mpango huo ukiwalenga watu wa kawaida kuanzia Jumatatu mashariki mwa nchi ambako mlipuko wa sasa ulianza mwaka mmoja uliopita. Dr. Jeanine Muhavi alikuwa wa kwanza kupatiwa chanjo.
J'attendais cette vaccination.
Nilikuwa naisubiria kwa hamu hii chanjo, hasa kwa vile ninakuwa na mawasiliano na wagonjwa na kila siku kuna kesi katika eneo la Goma. Ninaitwa kwenda kufanya uchunguzi.
Maafisa wa afya wa kieneo na wafanyakazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali wameweka mahema makubwa ili kutoa chanjo na kupeperusha mabango yenye ujumbe Mpox ipo. Katika mtandao wa X, shirika la afya duniani WHO limesema kampeni ya chanjo inaongeza hatua muhimu ya kuchangia katika juhudi za udhibiti wa mlipuko na kuokoa maisha.
La province court un risque.
Jimbo liko katika hatari kubwa sana ya kusambaa kwa haraka kwa mlipuko kutokana na ukaribu na jimbo la Kivu Kusini. Kutokana na matembezi na msongamano katika maeneo yenye watu wasiokuwa na makazi, hatua mwafaka zinachukuliwa kwa jamii hii iliyo katika mazingira hatarishi.
DRC hadi hivi sasa imepokea dozi 265,000 za chanjo ikiwemo michango kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya. Lakini bado inasubiri mamilioni ya dozi ambazo wameahidiwa kuwasili kutoka Ufaransa, Japan na Marekani. Tangu kuanza kwa mwaka huu, nchi hiyo ambayo ni maskini sana duniani imerekodi zaidi ya kesi 30,000 za Mpox, vifo vikiwa 988 kwa mujibu wa waziri wa afya Samuel Roger Kamba. Asilimia 70 ya vifo vimewakumba watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Dozi za sasa za chanjo nchini DRC zimetengenezwa na kampuni ya dawa ya Denmark, Bavarian Nordic, ambapo ni kwa ajili ya watu wazima. DRC imekuwa katika mazungumzo ili kupata chanjo nyingine kutoka Japan, ambako chanjo nyingine imeidhinishwa ya Mpox kwa matumizi ya watu wazima na watoto.
Le message qu'on donne.
Ujumbe tunaotoa ni kwamba chanjo ni salama na chanjo inafaa. Chanjo inafanya kazi. Chanjo inachangia kupambana dhidi ya Mpox, na tumeyatambua makundi yanayolengwa kwa ajili ya chanjo, na sisi tayari tumepokea dozi 265,000 kote nchi nzima. Huko Kivu Kaskazini tuna zaidi ya dozi 20,000.
WHO ilisema Ijumaa imeidhinisha matumizi ya upimaji wa kwanza kwa Mpox. Upimaji huo unaruhusu kutambua virusi kutokana na kufuta kwenye malengelenge aliyonayo mtu mwilini. Kamba amesema WHO imeahidi kufanya upimaji wa takriban 4,500 kwa ajili ya DRC, lakini haijatoa tarehe ya kuwasili kwa vifaa hivyo vya upimaji. Wanasayansi waligundua ugonjwa huo ambao awali ulikuwa ukijulikana kama monkeypox mwaka 1958 nchini Denmark, miongoni mwa nyani ambao waliwekwa kwa ajili ya utafiti. Mara ya kwanza uligunduliwa kwa binadamu mwaka 1970 nchini humo, ambayo hivi sasa inajulikana kama DRC. Ugonjwa huu unaweza kusababisha vipele vyenye maumivu, homa, misuli kuuma na katika baadhi ya kesi unaweza kusababisha kifo. Mpox imegunduliwa katika nchi 16 za Africa hadi hivi sasa mwaka huu, kwa mujibu wa vituo vya afya kwa ajili ya kudhibiti na kuzuia magonjwa Africa CDC. Khadija Riami, VOA, Washington.